Toka hatua za awali zilipoanza na sasa kuna mafanikio makubwa mno, kwa sababu hatua za awali zilikuwa ni kuweka miundombinu kama ambavyo inaonekana hapa na kuanza kuweka hivyo vizimba, lakini pia vile vile kuweza kupata vifaranga vya samaki aina ya sato na kuwaweka hapa. Na kiukweli samaki hawa wameendelea kukua, na kwa mujibu wa wataalamu kile chakula ambacho wanapatiwa ni chakula bora. Kwa hiyo uzito wao umeweza kuongezeka vile ilivyotarajiwa. Kwenye upande wa mifugo, kwanza tulichofanya ni kuhakikisha tunaanza kuphase out ile mifugo ambayo haina tija, na tunaanza kuboresha sasa miundombinu ambayo itaweza kuchukua mifugo wengi na wale mifugo katika namna nzuri, ili kuweza kwa mifugo ya nyama ni kuweza kutengeneza mazingira ambayo wataongeza kilo na ile nyama kuwa na ubora. Kwa upande wa maziwa ni kuhakikisha kwamba wale ng'ombe ambao tunakuwa nao ama mbuzi basi ni ile spishi ambayo inatoa maziwa mengi na bora. Kwa hiyo ndo mkakati huo upo na unaendelea.
Milioni 134, huku matarajio yakiwa ni kuvuna samaki ya zaidi ya shilingi milioni 200.
Eneo letu lina uwezo wa kufuga kuweka keji zaidi ya 100. Kwa hiyo tumeanza na 25, lakini tunataka kuanza na hii kidogo kwanza, lakini plani ni kuweza kutanua. Lakini pamoja na ufugaji huu ambao tuko nao, tuna mabwawa ya samaki wazazi kwa ajili ya kuweza kuendeleza kutanua huu mradi zaidi. Lakini pia tunataka kuzalisha vifaranga kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii ambayo inatuzunguka na inayohusika na masuala ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo plani yetu ni kuweza kuisaidia jamii inayodili na masuala ya ufugaji wa samaki Tanzania.
Nimejifunza kutengeneza vizimba vya kufugia samaki. Nimejifunza jinsi ya kuvihamisha vizimba nchi kavu na kuviweka juu ya maji ili vielee. Nimejifunza pia kupandikiza samaki. Nimejifunza pia kuvilea vifaranga vya samaki na kuwalisha mpaka kufika kuvuna kwao.
Kutoka kikosi cha 832 Ruvu JKT, Joyce Ngeragera, Star TV.